Kwa mara nyingine tena, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffa Kingi wamejipata pabaya. Wao na serikali hawapikiki katika chungu kimoja. Saa 7 za usiku Jumamosi hii wakajikuta bila walinzi.
Tumeamka tu tukapata hizi taarifa kwamba walinzi wetu wameambiwa rudi kambi, na wale wa nyumbani tayari jana wote gari zilikuja zikawabeba na boma zetu zilibaki bila walinzi.
Kulingana na taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama, sababu kuu ya wao kuwaondoa walinzi ni madai kwamba magavana hao wamekuwa wakitumia mamlaka yao vibaya. Kwanza kwa kukiuka sheria za barabarani na kutumia njia zisizofaa na hata kusababisha misongamano mikubwa katika miji yao. Kulingana na serikali, anayestahili kufanya hivyo ni rais pekee na yeyote yule aliyepewa ruhusa na Wizara ya Mambo ya Kigeni. Sasa yeyote atakayepatikana akikiuka sheria hizo basi ataadhibiwa. Hapo awali wanasiasa kutoka Mombasa waligusia swala la magavana hao kutokuwa na uhusiano mwema na serikali kuu.
Jubilee government iko hapa. Kile ambayo mimi ningefurahia kuona, kwa sababu the questions we've been asking all along, tunataka tuone miradi ambayo imefanywa na Jubilee government wakati huu wa mwaka 2010.
Nkaissery, hii kazi kama imekushinda kidogo ama unaona hii kazi you are not independent, just tell us, because we believe you have to be an independent person. We are tired as Mombasa residents. We are tired. Please give us peace.
Kwa lolote lile ambalo tunaona si la kawaida ambalo litaweza kutokea kwa gavana wa Mombasa, basi hakuna mahali pengine ambapo tutapelekea shauku, isipokuwa sababu ya kwanza itakuwa ni hii ya kuondoa ulinzi pasi na taarifa kamili.
Ikiwa if this is the price I'll pay for being in ODM, then so be it. I cannot negotiate my being in ODM. My being in ODM is priceless. So ikiwa kuchukua walinzi wangu kutanifanya mimi ni yumbe yumbe, niachane na msimamo wangu wa chungwa, basi watafute sababu nyingine, because I will never, as the governor of Kilifi, I, Amason Jeffa Kingi EGH, I will never, never, never move out of ODM.
Hii si mara ya kwanza kwa wawili hawa kuwa katika upande mbaya wa serikali, kwani hivi majuzi ambapo walinzi wao wanadaiwa kupunguzwa kutoka 15 hadi watano tu, swala ambalo wanadai kuwa ni hujuma ya serikali.